Kama haujawahi kukutana na kero hizi ama changamoto hizi katika usafiri wa daladala, basi wewe ni wazi hujawahi kutumia usafiri huu wa daladala, kwa sababu usafiri huu ni usafiri ambao unabeba watu wengi wa aina tofauti, wenye akili tofauti na mawazo tofauti. Kwa hiyo changamoto zimekuwa ni nyingi ambazo tunakutana nazo na kero zimekuwa ni tofauti tofauti, na kama kero hizi hujawahi kukutana nazo, basi haujawahi kutumia usafiri wa daladala. Japokuwa usafiri wa daladala ni moja ya usafiri ambao unatusaidia kufika katika maeneo ambayo sisi tunatamani kwenda na yale maeneo ambayo sisi tumelenga kufika kwa wakati huo, lakini ni usafiri ambao unabeba watu wote kwa sababu ni usafiri wa umma, unabeba wale wenye kipato cha chini, cha kati mpaka cha juu, lakini bila kumbagua yeyote yule kutokana na yeye jinsi alivyo ama kutokana na mtu husika. Usafiri huu wa daladala umekuwa ni usafiri ambao unatusaidia katika nyakati zote za usiku pamoja na mchana, lakini umekuwa na changamoto sana ambazo kama hujawahi kukutana nazo, basi wewe haujawahi kutumia usafiri huu wa daladala. Moja ni ubovu wa magari, aidha katika ubovu wa injini, katika ubovu wa bodi ama ubovu wa siti. Hizi ni changamoto ambazo ni lazima utakutana nazo katika daladala mbalimbali ambazo tunazitumia katika usafiri. Lakini pia changamoto nyingine ni kujaa sana, hasa katika nyakati za asubuhi pamoja na nyakati za jioni. Daladala zimekuwa zikijaa sana kutokana na abiria kuweza kurejea katika majumba yao ama kuelekea katika shughuli zao za kila siku. Kumekuwa na nyakati hizi kuweza kujaa na kuwa na mafuriko ya abiria na magari yao kulazimika kubeba abiria wengi ambao wengine wanasimama na kubanana kwa kiasi kikubwa. Lakini changamoto nyingine ni mashindano ya madereva, hasa wakati wa mchana, pale ambapo abiria wanakuwa wachache, basi madereva huwaga wanatumia fursa hii kuweza kukimbizana ili kusudi kuweza kuwa abiria ambao wanapatikana katika vituo vya katikati ambavyo wanaviwahi ili kusudi kuweza kupata angalau ruti yao kuweza kukamilika na baadhi ya abiria ambao watakaowasaidia kuongeza kiasi fulani cha pesa. Lakini ya nne ni kuthaminiwa kwa abiria ambaye anapanda tu, lakini sio abiria ambaye anashuka. Kuna baadhi ya abiria huwa wanaomba msaada kutokana labda na matatizo ya kiafya na matatizo ya kiusalama na sababu zingine, lakini abiria wale wanaoshuka basi huwaga hawathaminiwi na kuthaminiwa wale abiria tu ambao wanapanda, kutokana wao ndio wanaingiza pesa na wanaoshuka tayari wameshatoa pesa, basi thamani yao imeishia hapo. Lakini nyingine ni foleni. Foleni hizi zimekuwa zikisababishwa na daladala zile ambazo zinakaa katikati ya barabara na kuweza kuita abiria na kuwazuia wale ambao wanakuja nyuma ili kusudi wasiweze kuwapita, waweze kuweka mashindano hayo ya kuwahi abiria wa mbele. Na sehemu hii imekuwa ni kero sana, hasa katika sehemu ya Mnyamani kuelekea Vingunguti au barabara ya kwa Mnyamani imekuwa ni kero sana kwa watumiaji wa barabara hiyo kutokana na abiria kuweza kukaa eneo la Vingunguti, lakini pia magari ya kupita kuelekea Mnyamani basi yamekuwa yakizuia eneo lile ili kusudi kuweza kuita abiria na kuzuia magari mengine kuweza kupita. Changamoto nyingine ni magari kukata ruti, imekuwa ni kero sana kwa watumiaji. Wamekuwa wanahangaika sana kuhangaika kupata magari ya kwenda sehemu ya kwao kutokana na magari kuweza kukata ruti. Unakuta gari inaenda Kinyerezi basi linaishia Vingunguti ama Segerea ama kuishia Buguruni. Lakini pia magari mengine, changamoto ya magari pia ni kukamatwa nje ya kituo. Hii ni changamoto imekuwa ni kero sana kwa watumiaji, kwa sababu wamekuwa wakishangazwa sana kwa nini magari haya yanakamatwa nje ya kituo na yasikamatwe ndani ya stendi. Imekuwa ni kero sana kwa sababu unakuta abiria wameshapanda na wameshaanza safari, lakini gari ile inakamatwa na abiria wao kuweza kushushwa kutokana na sababu nyingi tofauti za ubovu. Lakini pia sababu nyingine ni pamoja na kutolipa baadhi ya malipo ambayo inatakiwa gari hizi kulipa kama ushuru ama sababu zingine. Lakini pia ni uhalifu pamoja na wizi. Kumekuwa na wizi mwingi sana kutokea katika usafiri wa daladala, watu kuchomolea vitu vyao vya thamani kama pesa pamoja na simu na mali zingine zenye thamani. Lakini pia lugha chafu Zinazotumika katika usafiri wa daladala, ikiwemo matusi pamoja na maneno makali, zile kauli kali, aidha za mabishano kati ya konda pamoja na abiria ama abiria kwa abiria. Sababu nyingine ambayo ni kero ni pamoja na mziki mkubwa. Ni moja kati ya vitu vinavyowakera sana baadhi ya abiria wasiopenda kutumia usafiri huu wa daladala, ni pamoja na mziki mkubwa ambao unakuwa unawekwa na baadhi ya madereva kuweka kwa sauti ya juu, ambayo imekuwa ni kero na imekuwa kiwakwaza, kwa sababu si kila wakati mtu atatamani kusikiliza kitu chenye burudani. Kuna muda watu wanatamani ukimya ili kusudi kuweza kutuliza akili yao na kuweza kupiga hesabu ya mambo yao ambayo wanafanya kwa siku. Kwa hiyo usafiri huu umekuwa na kero sana. Kama haujawahi kukutana na hizo kero, kutazama wanafunzi wakikataliwa, basi ni wazi wewe haujawahi kutumia usafiri huu wa daladala. Mimi kufika hapo sina la ziada, bali nikusihi kuweza kufuatilia vipindi vijavyo katika chaneli yako Jamaa Afrika TV. Jina langu John Michael Station aka The Oded Boy, I have genius.